Mwana Hasbilioni, kwa wale ambao ni wafuatiliaji sana wa mtandao wa YouTube, nadhani mtakuwa pamoja na mimi, yani mtapokea karibia majibu yote ambayo mlikuwa mnatamani sana kuyafahamu juu ya baadhi ya video za wasanii kuwa zinaondolewa, tukianza na video ya Killy aliyomshirikisha Harmonize, Ni Wewe Music Official Video imepotea ghafla kwenye mtandao wa YouTube, na watu walikuwa wanajiuliza inakuwa vipi video inapotea, yani ni kitu gani kinasababisha video iweze kupotea. Sasa kuna vitu kadhaa ambavyo of course nitakupitisha kwenye hivyo, na natamani sana unisikilize mwanzo hadi mwisho ili iwe rahisi kwa upande wako pia kutambua. Wale ambao wana upload videos wanaweza kawa wafahamu hili, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikijitokeza mara kadhaa na vinaathiri, tunaweza tukasema hivyo, vinaathiri ma YouTubers walio wengi, lakini pia wanamuziki ndio usiseme, kwa sababu wanamuziki walio wengi wa Tanzania huwa hawafahamu kabisa mtandao wa YouTube, isipokuwa kwa sababu wanatambua uwepo wa huo mtandao na wanakuwa pia ni sehemu ya watu ambao wanajumuika na wale watu ambao huwa wanawasaidia kwa ajili ya kupush ngoma zao, kuziupload kwenye mtandao wa YouTube. Basi nakuaga hivyo. Ukifuatilia sana kwa nini video nyingi za Harmonize huwa zinaondoka, of course huwa kuna side kubwa zaidi mbili. Side ya kwanza ni ya watu ambao wanaamini ya kwamba wanafanyiwa figisu, na side ya pili ni ule ukweli na uhalisia wa mtandao wa YouTube, namna ambavyo umetengenezwa na namna ambavyo pia unafanya kazi. Kwa hiyo tuna side mbili, side ya watu wanaoamini ya kwamba kuna watu wanafanya ndivyo sivyo, na side ya watu ambao wanaamini ya kwamba kuna makosa ambayo yamekuwa yakifanyika kwenye mtandao wa YouTube wenyewe kupitia hizo videos, ndio maana pia zinajikuta zimeondolewa. Sasa nitabezi sana na side ya YouTube wenyewe, lakini pia kwa kushirikiana na side ya hawa watu wa pili ambao wanasema kuna watu ambao huenda huwa wanachezea nyimbo za wenzie na wanajikuta kwamba wamepoteza nyimbo zao. Kwa hii side wanaweza kawa sahihi pia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mpaka video inatoka kwenye mtandao wa YouTube pia kuna sehemu ambapo utaelewa panaelezea namna ambavyo watu huwa wanasababisha pia iweze kuondoka. Naomba kwa kwanza, nilisema nita concentrate na side halisi ya operations za YouTube, lakini kabla sijaenda huko naomba nianze na hii ambayo inahusika na watu ambao wanaweza kachokonoa na kufanya video ya mtu iweze kupotea, labda video ya Killy Ni Wewe iweze kutoka kwenye mtandao wa YouTube. Kwa kwanza, nikianza na side ya kwanza ni kwamba kuna kitu kinaitwa manual review. Yaani mtu ana review, anafuatilia vitu kwa kutumia ye mwenyewe, uwepo wake mwenyewe, ndio maana wanaita manual review. Anaweza akachukua mtandao wa YouTube akaufuatilia vizuri, akafuatilia especially ile video na akasikiliza ama akaidownload. Kwa mfano video ya Killy Ni Wewe ilipotoka audio, kuna watu walikuwa wanafananisha kwamba mbona kama hii ngoma tayari ilikuwa imeshatoka before, yani it is the same, ina sound kama vile na ngoma fulani ambazo zilishawahi kupita. Sasa aliyetengeneza biti la kwanza ambalo lilipita ama aliyekuwa anamiliki ule wimbo ana uwezo wa kusimama na kusema hii ngoma ni kama sample ya wimbo wangu, yani ni kama wimbo ambao tayari nimeshautengeneza, unaendana kwa kila kitu. Kwa hiyo mimi ninachokihitaji, nahitaji huu wimbo uzuiliwe. Aka apply kwenye mtandao wa YouTube wenyewe. Side ile ya pili sasa ikaanza kuoperate, ikaona kweli kuna vitu ina match, then ikaondoa ile video. Kwa hiyo wanaposema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaingilia video za watu mpaka video zinatoka, wanakuwa pia wako sahihi kwa maana kama hiyo. Nadhani tumeelewana mwana Bilioni. Are we okay? Okay, poa. So kama ilikuwa hivyo na umeelewa, basi that is sawa. Sasa tukija kwenye upande wa operation, huku ndo panakuwaga ni pazito kidogo, kwa sababu panahitaji uelewa kidogo ili isiwe rahisi kwa video ya mtu kuweza kutoka kwenye mtandao. Nitakupitisha kwenye engo kubwa zaidi tatu, nadhani hizi tatu zitatosha. Engo zote hizi tatu zitategemea na upande wa kwanza ambao nilikwambia wale ambao wanahitaji kuchakachua. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba msanii anapokuwa ameachia video akaipandisha hewani, alafu ile video ikawa ni video ambayo ina material ambayo yule mtu mwingine aliclaim, hata sipoongea, iwapo kama yule mtu atakuwa anasimamiwa, automatically ile video itakuwa detected. Yani mtandao wa YouTube wenyewe kwa operation zake itafikia hatua itajua kabisa hii video ina beat ambalo sio la kwake. Kwa hiyo ikishagundua hivyo itafanya process za kumatch, na ikishazifanya zikamatch, basi tayari inatoka copyright, hatimiliki ya ile beat. Kwa hiyo hii ina mawili, either itazuiliwa usiwe na uwezo wa kuiona kabisa kwenye mtandao wa YouTube, ambayo anaita inakuwa blocked, ama itapigwa copyright claim, ambapo kama Killy alikuwa amefikisha views 1,300,000 kabla ile video kuondoka, pesa zote ambazo Killy ilibidi azipate basi zinaingia kwa yule mtu ambaye alikuwa ameclaim. Kwa hiyo Killy anakuwa amefanya kazi ya bure, hakuna chochote anachokiingiza kupitia YouTube. Hata kama ametumia milioni 10 kushoot ile video ama ametumia milioni 15 kama budget kuishoot ile video, kwa hiyo anakuwa hana uwezo wa kupata chochote kile tena. Kwa hiyo inakuwa ni hivyo, inakuwa ni copyright claim, inakuwa ni ya kwanza, njia ya kwanza hiyo ni automatic digital detection, inakuwa imefanyika hivyo. Lakini ya pili inakuwa ni ile ambayo nilikuwa nimekueleza kuwa blocked. Ikiwa detected, mmiliki anaweza kaamua kwamba Mwanahazbiri anahitaji hii video sasa asimiliki tena, isionekane popote, na kama ameseti hivyo kulingana na wasimamizi ambao wanakuwa wanamsimamia, kwa sababu wasanii wanakuwa na wasimamizi. Kwa mfano Diamond Platnumz anasimamiwa na Warner Music kutokea South Africa, lakini pia kuna wasanii wengine wanasimamiwa na Ngoma kutokea nchini Kenya. Kwa kila mmoja na watu ambao huwa anamsimamia, inakuwa hivyo. Kama anayekusimamia alisema kwamba tukiona video yako imetumiwa na mtu ama beat imetumiwa na mtu, tunakuwa tuna block, hana uwezo wa kuiona na hakuna pia shabiki ambaye ana uwezo wa kuiona, inakuwa blocked, so inakuwa haiwezekani tena kuonekana. That is number two. Number three, hii ni kamati ya roho mbaya. Hii inaitaga ni kamati ya roho mbaya, kamati ya watu ambao wanakuwa hawahitaji kabisa kuona unasonga, yani dai hawa wanakuwaga ni noma na nusu, kwa sababu akisema kwamba hii ni video ya kwangu, anachokifanya ni kwamba anaripoti YouTube. Akiripoti YouTube anawapa vigezo vya hiyo video kuwa ya kwake, na YouTube akishapata vile vigezo wanakuja na wao wanajiridhisha. Kwa mfano upande wa kwanza kabisa nilisema iwapo kama wamiliki walisema ile ngoma ilikuwa ni ya kwao, halafu then wakareta huku wakasema kwamba hii ni ya kwetu na wakaripoti, basi YouTube wataishusha ile video yote, itaondoka kwenye system nzima ya mtandao wa YouTube, na ikishaondoka msanii anakuwa amepoteza video yote, haiwezi karudi na haiwezi karudishwa. Kurudishwa kwake inachukua kuanzia miezi 3 na kuendelea. Sasa pata picha, umetoka kushuti South Africa ukatumia zaidi ya milioni 20, ukaja Tanzania ukafanya promotion kwenye radios, baadaye ukaiachia, halafu wakaishusha wakasepa nayo. Unafanyaje? Inakuwa ni ngumu, eh? Inakuwa ni ngumu sana na dai, hii part inakuwaga ni ngumu sana. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Sasa kwa upande wa Killy na Harmonize, hizi kesi zote tatu zinahusika. Either video imekuwa na copyright claim, lakini wao wakaamua kuiweka private, ama video inaweza ikawa na copyright claim plus invisibility, yani blocked, wakaiblock isiwe inaonekana, wakaizuia isiwe inaonekana, inawezekana. Na hili linakuwa liko nje ya uwezo wa Killy na linakuwa nje ya uwezo wa Harmonize. Na tatu, ikawa imefutwa kabisa, ameondolewa YouTube. Ma YouTuber wanafahamu, huwa wanatumia neno take down notes, yani video was taken down, video iliondolewa, ilishushwa kwenye mtandao wa YouTube. Ikishashushwa inabakishwa kwenye database za YouTube. Msanii unakuwa huna uwezo tena kuiona hiyo video, unasubiria miezi yako 3 ipite. Ikishapita hiyo ndo unaweza ukaiona. Ukishaiona unaweza ukaendelea pia na maisha kuiondoa YouTube. Ukiacha pale, ukipigwa unapigwa kubwa zaidi, and that is how it is. So kwa upande wa Harmonize na Killy ilikuwa iko namna hiyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.